Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Leo tupo hapa Majengo, kata ya Majengo, na siku hii ya leo kwa mara nyingine tena kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana na mama yetu ambaye miezi kadhaa iliyopita huko tulikuwepo hapa hapa na tukafanya mahojiano naye kuhusiana na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu mkubwa sana, kwa neema zake na utukufu wake, mama yetu hivi leo tunavyozungumza anatembea bila shaka. Na kwa nini tumekuja kumtembelea tena kwa mara nyingine? Kwanza kabisa tumeona si vibaya kuwataarifuni Waislamu wote mliowezesha na kufanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuhusu matibabu ya mama yetu ambaye atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuelezea namna gani safari yake ya matibabu ilivyokuwa, shida kubwa ilikuwa ni nini, na kitu gani kikubwa ambacho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kimemsaidia katika matibabu yake mpaka leo hii amesimama. Tukumbuke Waislamu ambao mnatizama hivi sasa kwamba mama huyu alikuwa hatembei kabisa, na kama ni kutembea kwake alikuwa ni mtu wa kujiburuta, yani anatembea kwa kujiburuta, miguu ilikuwa haina nguvu kabisa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo hii mama yetu anatembea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtumkaribishe sasa aweze kujitambulisha. Baada ya kujitambulisha insha Allah, basi aweze kutuelezea namna gani alikuwa katika safari hii ya maradhi na amekwenda kupona insha Allah. Naam, karibu sana mama.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aziza Hamisi Mfaume, jina maarufu naitwa Mama Rahma. Niko hapa mbele yenu ndugu zangu Waislamu, ni kutoa shukurani tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na nyinyi kuniwezesha na kwenda kutibiwa na mpaka hapa nilipofikia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, sina mengi ya kusema zaidi ya shukurani. Ninawashukuruni sana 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 sana, Allah awalipe kwa mlichokitoa na kunisaidia mimi mpaka kufikia hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuanza matibabu yangu hapa rufaa kutumia vipimo ambavyo ni vikubwa, kipimo cha MRI ndicho kilichoonyesha uvimbe katika pingili. Nilipokuwa kimeonyesha uvimbe katika pingili, nikaambiwa kwamba matibabu yangu ni hospitali ya rufaa ya Muhimbili, ya hospitali ya mkoa ya wilaya, ya hospitali ya taifa, hospitali ya taifa ya Muhimbili ndipo nilipokuwa nimerufaishwa. Na mlipokuwa nyinyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu mmesimamia jambo hili kwa kujitoa kwenu, Allah walipe kutokana na hili. Ndipo mliposimama mpaka mimi hapa nikapata barua nikaenda Muhimbili. Nilipofika Muhimbili, moja kwa moja nilianza prosesi za Muhimbili na mpaka kulazwa na kufanyiwa operation. Operation hiyo katika pingili kulikuwa kuna nyama ambayo ndio uvimbe ulikuwa unasababisha mimi nisitembee. Nyama ile ilikuwa imefunika vile vimisuli vidogo ambavyo vinavyoteremsha damu kupitia kwenda miguuni pamoja na kichwani. Ndipo walipotoa basi alhamdulillah, kwa hivi sasa ninaendelea vizuri alhamdulillah, Allah awalipeni sana. Napenda kushukuru kundi la Istikama, kiukweli mmejitoa kwa hali na mali, Allah wajalie. Meya wa jiji, Mwenyezi Mungu akujalie. Shehe wangu wa mkoa, alhamdulillah, shehe wa wilaya, Mwenyezi Mungu awajalie. Waislamu wote ambao mliguswa na mimi, Mwenyezi Mungu akulipeni sana, na wasiokuwa Waislamu. Bila kumsahau diwani wangu Maulidi Hamisi Jemedari. Allah akulipe sana baba yangu, pamoja na mheshimiwa diwani Dani Mwaibindi wa kata ya Ghana. Allah akulipe sana baba yangu kutokana na hili. Nawashukuru sana na ninapenda mje mnione ninavyotembea kutokana na jitihada zenu. Napenda kuwashukuru viongozi wangu wa dini. Allah akulipeni sana, mlijitoa pamoja na Kheri mwenyewe. Nakushukuru sana baba yangu, umejitoa, umenihangaikia tangu rufaa, unakimbizana na madaktari, unagombana na madaktari kwa ajili yangu mimi. Mwenyezi Mungu awajalieni sana ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Nawashukuru sana viongozi wangu, ya Rabbi Allah awajalie, na taasisi ya Itihadi Islamia, Allah awajalieni sana. Itihadi Mamas Sokomatola, Itihadi Mamas Kabwe, nawashukuruni sana. Allah awajalie kwa mlivyojitoa kina Mama Iklima, Allah awajalie sana. Ikiongozwa na shehe wangu Shehe Abasi, kiukweli namshukuru sana baba yangu wa imani, ameweza kunisimamia tangu operation mpaka naamka mpaka narudi Mbeya. Allah amjalie, Allah amuondolee maradhi. Nashukuru sana daktari wangu wa pili ambaye ni mke wake Shehe Abasi, Bi Nuru wa Nuru Mfaume Kilindo pamoja na Bi Sara, wote tulikuwa bega kwa bega. Ndugu zangu Waislamu, kinafsi tulikuwa wote mpaka Muhimbili, mpaka kuamka wote, mpaka naamka mimi kinafsi tulikuwa wote. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, ninawapenda sana, ila mnisamehe jamani, ndugu zangu, mnisamehe sana ndugu zangu, sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru. Kiukweli nawapenda sana. Allah wajalie pale mlipopunguza, Allah pajalie ya Rabbi. Nawashukuru sana ndugu zangu
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, huyo ni Bi Aziza ambaye punde tu ametoka kushukuru, lakini pia ametoka kutuelezea namna gani safari yake ya matibabu ilipoanzia mpaka ilipofikia, na mpaka leo hii Bi Aziza amerudi na anafanya majukumu yake kama kawaida. Ndugu zangu watukufu katika imani na Waislamu wote kwa ujumla, bila shaka Bi Aziza ametoa shukurani kwa wote, lakini bado tujue kabisa tuna jukumu kubwa la kuendelea kuwasaidia watu ambao wana mahitaji maalum, wanahitaji mahitaji maalum. Sadaka yako uliyoitoa kwa Bi Aziza, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaikuta kesho na malipo yake yatakuwa ni makubwa sana, kwa sababu umemsaidia Muislamu mwenzio ambaye alikuwa hatembei, leo hii anatembea, anafanya ibada zake na analea familia yake kama kawaida. Hili ni jambo kubwa sana na usilione ni jambo dogo. Ile shilingi 1000 yako uliyoitoa kwa ajili ya Bi Aziza leo hii ina malipo makubwa kwako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, ukisikia mtu yoyote au mwanafamilia yoyote, Muislamu yoyote, hata asiye Muislamu, ukamsaidia kuhusiana na swala zima la maradhi yake kama
Waislamu. Kama mnavyoniona kwa sasa hivi, Mwenyezi Mungu amejalia ninatembea, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natembea japokuwa kuna muda natakiwa nitembelee fimbo, lakini Allah amejalia mimi ninatembea kwa kupitia jitihada zenu. Allah atawalipa kutokana na hili mlilolifanya. Sina zaidi ya kusema, nasema Mwenyezi Mungu awajalie, awalipe kile mlichotoa. Nashukuruni sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.